Wanalenga maafisa wa serikali, wanalenga polisi, wanajeshi, but tuko tayari kukabiliana nao vilivyo.
Serikali imetoa tahadhari kuhusu uwezekano wa kutekelezwa kwa shambulizi la kigaidi nchini. Mamia kutembea umbali wa kilomita 800 kutafuta suluhu ya matatizo yanayokumba eneo la kaskazini mashariki.
Kwanza siku hizi ya kiume ikiniona, inajikuna kuna tu namna. Tena inaanza kuitaita mtu namna hii. Tabia baya inafanya mpaka ukiwa hapa.
Kati ya mbwa na nyani, nani mkali? Mzozo baina ya binadamu, nyani na mbwa wachacha Nakuru. Na kwenye makala maalum tutakueleza ni kwa nini eneo la Kogelo limegeuka kuwa kivutio kikuu cha watalii. Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama taarifa za KTN Leo Kenya, na ukumbusha tu swali letu la kauli lilikuwa nakuuliza, je, mbona kina dada wa humu nchini wanavutiwa zaidi na wanaume wa mataifa ya kigeni? Je, wanaume wa humu nchini hawajui kupenda? Tuma maoni yako kwa hashtag yetu mapenzi kizungu au hashtag KTN Leo Weekend au ujumbe nambari 22155, na kwa muda usio mrefu vile vile nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Lakini kwanza mtazamaji, katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet ametangaza kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wanapanga mashambulizi kadhaa humu nchini katika msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakaribia. Boinnet amekariri kuwa wanamgambo hao wanalenga majumba ya kiserikali, shule, maduka makuu ya kibiashara yani shopping malls na hata maeneo ya kuabudu. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
So we start.
Tangazo la Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wanapanga mashambulizi humu nchini, hasa msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan unapowadia, ni jambo ambalo huenda likawatia Wakenya kiwewe, ikizingatiwa maeneo anayosema Boinnet yanalengwa na wanamgambo hao.
Wanalenga manyumba za serikali, wanalenga maafisa wa serikali, wanalenga polisi, wanajeshi, but tuko tayari kukabiliana nao vilivyo.
Boinnet anaonya kuwa katika kipindi cha miezi miwili ambayo wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa kaunti za Wajir, Mandera na Garissa na vijana kusemekana kupokea mafunzo ya itikadi kali. Sasa serikali inataka kila Mkenya kuwa macho iwapo jaribio hili litatibuliwa.
I want to thank wananchi who have continued to give us useful information that has helped us to preempt many criminal acts, foil very many terrorist plots that has led to the arrest of many of the perpetrators, including their collaborators.
Hakikisho ambalo amehakikishia jamii ya Waislamu humu nchini kuwa serikali ipo macho hasa mwezi wa Ramadhan kuona kwamba haujakumbwa na bugdha ya aina yoyote.
So they will be able to observe their religious obligations unhindered. We also wish to, or rather we look forward to working with everyone to ensure that negative elements in our midst are exposed to face the law.
Japo Wakenya wamekiri kuwa serikali kwa upande fulani inajikakamua kuhusiana na suala nzima la usalama, bado inahitaji kukaza buti zaidi, hasa wakati huu ambao imetangaza jaribio la wanamgambo hao na kuwataka Wakenya kudumisha usalama.
Haswa kama hapa Nairobi wangekuwa wameweka zile roadblocks, wanakagua kama kule zile entering, zile points za kuenter Nairobi na kutoka, wanaweka hizo roadblocks na zinakuwa serious vile hivi kwamba kunawekwa hata CCTV karibu, sababu pia hawa wanafanya hizo roadblocks ndio wanatuuza.
Al-Shabaab are out to make a point. And if only the Kenyan government can look at that point that they're trying to put across, Kenya can be safe.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, matembezi hadi mpaka wa Kenya na Somalia almaarufu Walk of Hope yaling'oa nanga kaunti ya Garissa hii leo. Vijana wasiopungua 50 walishiriki safari hiyo wakisema ni njia ya kipekee iliyosalia kwa serikali kusikiza kilio cha wenyeji wa eneo hilo ambao wamelalamika kwa muda mrefu ukosefu wa usalama na miundo msingi duni ndio tatizo kuu, na wanaamini kwamba baada ya kupiga mguu siku 29 watafikia malengo yao. Hamza Yusuf na taarifa hiyo kwa kina.
Kabla ya safari yao kung'oa nanga, walikusanyika kwa maombi na kisha wazazi wao kuwapa mawaidha na motisha.
For the need of peace and be advising all those around you.
Agriculture.
Without peace, nothing can go anywhere. Without peace, there can be no development, and without peace, there can be no harmony.
Kenya is one, and united we stand.
Baada ya hapo wakaanza safari kwa imani, kampeni ambayo kwa kimombo imepewa kauli mbiu ya The Walk of Hope. Wavulana kwa wasichana wote wakiwa wamejitolea kutembea kwa muda wa siku 29 kama njia mojawapo ya kutafuta suluhu ya matatizo yanayokumba eneo la kaskazini mashariki mwa nchi.
The objective of this walk is to restore hope in northern Kenya. We are not raising funds for any project. We are on a mission to sensitize the public. We are telling everyone that northern Kenya is a very good place to live. There are people, it's not a barren land, and it has its challenges. We like to highlight the challenges as well as the positive aspects of this part of the country.
Mariamu Hassan Duale ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Egerton. Leo hii amejiunga na wenzake kwa safari ya kutoka Garissa hadi kaunti ya Mandera, umbali wa kilomita 800. Japo wanaamini haitakuwa safari rahisi ikizingatiwa mauaji ambayo yametekelezwa na magaidi barabarani humu, wamesema lazima watimize malengo yao.
Yeah, definitely we are scared about Al-Shabaab. Tunaogopa both sides, Al-Shabaab na askari. So we decided to walk from Garissa to Mandera.
Kando na mawaziri wawili wa kaunti, hakuna viongozi wengine waliohudhuria uzinduzi wa kampeni hii wala kuiunga mkono.
We are not seeing any leader, any governor, and we are very much disappointed with that.
Gari hili kutoka shirika la Msalaba Mwekundu likiwa limeandamana nao kutoa msaada unapohitajika. Kwa kuwa si safari ya kutia mzaha, kila mmoja amesalia na maombi ya kuwa Mungu atatimizia maombi yao ya amani na usalama kurejea eneo hili. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Garissa.
Wakazi wa eneo la Embakasi linalopakana na mtaa wa Pipeline wamefanya maandamano kutaka barabara wanaoitumia kujengwa. Wenyeji hao walifunga barabara hiyo ya Kware kwa siku nzima na kuchoma magurudumu ili kushinikiza uongozi wa eneo hilo kushughulikia barabara hiyo ambayo imewatia wakazi hasara kwa miaka mingi.
Ni barabara ambayo imekuwa haipitiki, vidimbwi vya maji barabarani utadhani ni uji. Kwa wenyeji ni barabara ambayo haina faida kwao ila hasara na karaha. Ndiposa wakazi wa Embakasi katika eneo hili linalopakana na mtaa wa Pipeline wakaonelea heri kuraukia maandamano. Wanadai hali ya barabara hiyo imezidi kudorora katika muda wa hivi karibuni, hasa kufuatia kunyesha kwa mvua. Wakazi wakachoma magurudumu na kufunga barabara hiyo kwa mawe. Ghadhabu zao hazikusaza hata wapita njia waliothubutu kutumia barabara hii.
Hii barabara huwezi pita na gari yako. Na mimi natumianga motorbike. Motorbike yangu naachanga huko juu kwa brother yangu. Ijaifika kwa nyumba yangu tangu hii January ianze.
Many school transports have withdrawn picking children from here. So what do you expect a parent who reports to work in the morning to do? Surely we are asking the government, please come to our aid. If you look behind me, it is pathetic. Look at these children here. Eh? They cannot even go to school. Some parents have had to change schools because of that.
Hata kampuni hii ya saruji haikuponea. Wakazi waliokuwa na hasira waliikata miti ya kampuni hiyo kwa madai kuwa imepandwa kwenye mabomba ya maji na hivyo kuyazuia maji kupita. Ni hali iliyojiri kwa muda wa alfajiri nzima. Mbunge wa eneo la Embakasi Richard Sumra pia alijipata pabaya, baadhi wakimlaumu kwa kuchukulia hamnazo shida zinazowakumba wenyeji, hasa barabara mbovu.
Ukitaka kuona Sumra unamuona kwenye Raila ako kando. Hatujai muona tangu tumchague hapa.
I have promised you people that I will make the roads. And this road is not going to be Mamara Mama grading. It is going to be tarmac from Taj Mall mpaka Kware.
Iliwachukua maafisa wa polisi muda kuzungumza na kuwashawishi wenyeji kusitisha maandamano hayo. Ni barabara ambayo haijulikani itakarabatiwa lini, huku wenyeji wakidai maombi yao kwa kuwa eneo hili yamekuwa yakiangukia sikio la chuma.
This is like we are not even living in Nairobi. You look at the state of, I mean, the state of the road.
Wakazi hao pia wanashinikiza kuondolewa kwa kampuni moja ya matrela iliyo mkabala na mitaa yao kwa madai ya kuchangia katika uharibifu wa barabara. Kwa sasa wenyeji wametishia kufika mahakamani kushinikiza ujenzi wa barabara hiyo. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Shughuli katika barabara kuu ya Jogoo hapa jijini Nairobi zimetatizika baada ya baadhi ya wenyeji kufanya maandamano kupinga mradi wa nyumba uliosimamiwa na shirika la reli nchini kwa ushirikiano na Benki ya Dunia. Mradi huo ulipania kuwapa makao mbadala wananchi wanaoishi katika maeneo kando kando mwa reli ya Lungalunga na Kibera. Hata hivyo, utata uliopo ni kuwa mradi huo umefanyika eneo bunge la Makadara. Kulingana na mbunge wa Makadara Benson Mutura, kulikuwa na watu waliolazimika kuhama kutoka eneo ambao mradi huo umesimama na wanastahili kushirikishwa. Na japo wafadhili wanasisitiza kuwa wote wamejumuishwa, kunayo hofu kuwa kuna watu wanaotumia ulaghai kujumuishwa ilhali hawakuwa kabla mradi huo kuanza.
Alafu kesho tusikie mtu yuko na nyumba 100. Au mimi nasema urongo? Mimi naomba namna hii, ndugu zangu, tafadhali, tafadhali, hizi nyumba ni wale watu ambao serikali imesema wajisaidie, kwa sababu nyumba nalipa 1000 kwa mwaka, jamani.
Ni kwamba asubuhi hii ya leo watu wameamkia kwamba wanakuja kuhamia kwenye miradi, watu kutoka Embakasi East. Mimi nimekuwa kotini asubuhi pamoja na mheshimiwa tukisikiza ile kesi ambayo tuliwakilisha mwaka 2013. Na ajabu ya kwamba tangu mwaka huo hadi sasa Kenya Railways hawajajibika katika kesi. Leo Jaji Lenaola amewapatia siku 7 kuweza kurudisha yale tumewauliza, kama ni haki kufurusha watu waliokuwa wanaishi hapa wakabomolewa, kisha kujenga nyumba za fahari kama hizi na kuleta watu kutoka Embakasi East. Hizo ndio maswali yetu kwenye koti.
Naam, kutokana na maandamano hayo, mbunge Benson Mutura wa Makadara amekamatwa na maafisa wa polisi anazuiliwa kutokana na madai ya uchochezi na kuzua vurugu na uharibifu wa mali. Mzozo baina ya wanyama pori na binadamu umewalazimu wakulima mtaani Gatongu, eneo la Kabazi, kaunti ya Nakuru, kutumia mbwa kama njia ya kukabiliana na mnyama nyani na tumbili wanaovamia na kuharibu mashamba yao. Hivyo basi, katika baadhi ya mashamba utawakuta mbwa hao wakiwa wamefungwa pembezoni mwa lengo la kubweka na kuwatishia nyani. Kamchemenza alitembelea mojawapo ya wakulima na shamba lake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Unapolizuru eneo hili, uwezekano wa kukaribishwa na mibweko ya mbwa upo juu. Sivyo hali ilivyokuwa hapo awali, ila wakulima wanadai hivi majuzi walilazimika kufuga mbwa angalau wapambane na nyani wanaodai huvamia mashamba yao na kuharibu mazao kama vile nafaka, matunda na hata kuwashambulia mifugo wao.
Tulikuwa tunavuna chakula.
Na hii ndiyo taswira katika baadhi ya mashamba hapa.
Mtu anafungaga moja, ndio sasa hii ikiwaona inabweka. Ikibweka sasa mtu anakimbia na wengine wamekufuata. Ndio sasa mnafukuza, hata haiendi. Tukijaribu kufukuza hawaendi.
Hili ni banda la kuku anaofuga Nancy Njeri. Pembezoni vile vile ni mbwa wawili. Anatueleza kuwa nyani hao huwaua na kuwala hata kuku wakati wanapovamia, hususan nyakati za asubuhi na jioni.
Niko na mbwa sita, nilinunua mmoja wao 300, ndio akazaa hao wengine. Nimemfunga mbwa pande hii, ndio nugu akikuja kutoka kichakani wananisaidia.
Hata wanaweza kupiga mtu. Hiyo au makubwa yananyeta, mimi siwezi kuwafukuza. Inakataa kabisa.
Na hii mbwa inasaidia Vile umefunga hiyo kubweka.
Kufanya nini? Hakuna hata hiyo ingine, si umeona imegwarwa. Huwa wanagwarwa na makucha. Hata saa ingine wanashika umbwa, ikiwafuata sana inashikaga umbwa mguu na mguu, alafu inapasua umbwa namna hii.
Walidhani mbwa hawa wataleta suluhu, ila waliambulia patupu. Baadhi yao sasa wameamua kususia ukulima, huku wale wanaolima wakilazimika kupunguza kilimo tofauti na awali, huku wengine wakibadilishana zamu kuyalinda mashamba yao.
Mi naonelea tu ni afadhali zikienda, mkulima unakuwa tu ni rahisi. Tunaweza lima kabisa. Juu siku yenye hakukuwa na nugu watu walikuwa nalima tu kawaida.
Usipokwenda haraka haraka na kupiga kelele, haiwezi kuondoka kwa shamba, inanyeta sana. Kwanza siku hizi ya kiume ikiniona, inajikuna kuna tu namna. Tena inaanza kuitaita mtu namna hii. Tabia mbaya inafanya mpaka ukiwa hapa. Kabisa, haki ya Mungu hapa hapa tu inakuonyesha. Sasa unafanya nini? Si kutoroka. Wewe sikugoja.
Sasa mimi nasema serikali watusaidie tu, watuondolee hiyo nugu ili tuweze kulima, ili tuweze hata kulinda watoto wetu.
Kamchemenza, KTN Leo Wikendi, Nakuru.
Natumai idara ya Misitu na Wanyama KWS wameweza kusikia kilio cha wakulima hao na itaweza kuingilia kati na kuwasaidia. Mzee mmoja katika eneo la Kimumu, kaunti ya Uasin Gishu, anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsoya kwa madai ya kumdhulumu mtoto wa kike wa miaka 13 na kumpachika mimba. Na kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe, mwanaume huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho kutwa kujibu mashtaka baada ya yeye kukiri kutekeleza kitendo hicho cha kinyama.
Msichana huyu wa miaka 13 anacheza cheza na nguo zake, nguo ambazo hazikumstiri dhidi ya unyama aliyopata mikononi mwa babake mlezi.
Usiku nikilalanga anatokanga nje alafu anakuja kunitolea nguo ananirape. Alafu mchana kama mama yuko ameenda kazi na saa siku yenye si ya shule, anatuma madada zangu pahali pengine, alafu anafunga mlango ananipeleka kwa kitanda yake, ananifunua nguo alafu ananirape.
Mwathiriwa anasema amepitia masaibu haya tangu mwaka jana, lakini kilio chake kwa mamake na majirani kiliangukia sikio la kufa lisilosikia dawa.
Mama alinyamaza tu, aliniambia tusiambie watu, ndakugonga kofi. Nisitangaze hizi vitu. Kama unapenda babako sitangaze hizi vitu.
Kamwambia hiyo si kitu mzuri, kama ni ukweli useme tu ukweli, na kama ni uongo usijaribu kusema kitu ya uongo. Hii si kitu ya kusema ati ya kuongea tu.
Huyu mtoto ndiye alianza kusema mwenyewe, vile alisema, tukasema pengine ni uongo.
Mamake alimuuliza mumewe kuhusu shutuma hizo, lakini baba alikana kuhusika.
Nilimuuliza baba, akasema yeye hajawahi fanya hiyo kitu, huyu mtoto aende achunguzwe.
Mama hata hivyo alipompeleka hospitalini kuchunguzwa, kitumbua kilikuwa kimeshaingia mchanga.
Nikampeleka hospitali, kumpeleka hospitali, daktari akampima. Daktari kumpima, daktari akasema hii kitu inakaa iko inakaa kitu miezi 3 ikienda.
Baba naye alipoona maji yamezidi unga, alijaribu kujiokoa kupitia wazee wenzake.
Mzee alikubali na akanieleza tumalize hii maneno kinyumbani, na hata amefanya arrangements huyu mtoto aondoke aende kwao. Kwa hivyo nisiseme, kwa maana ataharibiwa jina sana.
Mzee huyo sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsoya baada ya wenzake kumsalimisha kwa polisi. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki ijayo. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na masikitiko makubwa hayo kwa wale wanatakana kuwalinda wasichana na kuwaficha dhidi ya unyama na dhulma za kidunia, ndio hao wako mstari wa mbele kuwadhulumu watoto wao wenyewe, ilhali mama zao bibi zao wako hapo wakisema heri mtoto ateswe abakwe ili kuziba ama kuweka stara ya familia. Natumai mkono wa sheria utachukua mkondo wake. Viongozi wa siasa wamemsuta mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba CIC Charles Nyachae na kumwambia akome kuingilia kazi yao. Wamesema haya siku moja baada ya Nyachae kutishia kwenda mahakamani kushtaki bunge kuhusiana na uteuzi wa Monica Juma kuwa katibu wa baraza la mawaziri. Nyachae amedai kuwa wabunge walitumia sababu za kibinafsi kumfungia nje Juma, hatua ambayo inakiuka katiba. Wabunge wamejitenga na madai hayo.
The National Assembly of the Republic of Kenya has been created under Article 95 of the Constitution, and it can never be intimidated by institutions that were created by the same National Assembly, and some of the players were vetted by the same house. So Charles Nyachae was vetted by the National Assembly. So we are saying, let us address this matter with a lot of soberness.
That man has gone amok. It's like he knows everything. He wants to control every issue. Independent institutions. He claims he is to oversight the implementation of the Constitution. Yet, he wants to control what Parliament is supposed to do. He cannot determine the outcome of vetting.
All we are asking our brothers and sisters in the National Assembly in particular, when legislating, even as you have the power to legislate on matters national, On national standards and policies, please let us not use raw power for the sake of using it.
Wakazi wa kijiji cha Kogelo wamelipamba eneo hilo kwa matayarisho ya safari ya Rais wa Marekani Barack Obama ambaye anatarajiwa kuja nchini mwezi Julai. Sekta ya utalii, kilimo na miundo msingi ni baadhi ya maendeleo ambayo yamejitokeza kwenye kaunti hiyo ya Siaya. Elvis Kosgei alitembelea kaunti hiyo na kutuandalia makala yafuatayo.
Agosti 25 mwaka 2006, ndege aliyotumia Rais wa Marekani Barack Obama ilitua nchini Kenya. Kipindi hicho akiwa seneta wa Illinois na raia wa Marekani. Na ili kudhihirisha kitovu na asili yake, alifululiza moja kwa moja hadi kwenye kijiji kilichohusishwa pakubwa na nasaba yake. Na sasa takriban miaka 9 baadaye, kijiji kilichojulikana kuwa cha watu wavivu, kijiji ambacho thamani yake dunia nzima ikuithamini kwa miaka na dahari, kijiji maarufu sana duniani, kijiji cha Nyang'oma Kogelo kimepata sura mpya. Mathalan, barabara hii ambayo ilitatiza shughuli za usafiri, wenyeji wanadai ni kule kunasibishwa na rais wa Marekani, ndiposa muundo msingi umeboreka katika kijiji hiki, huku wakazi wakionekana kufaidika pakubwa.
Mission ya Obama kukuja, sisi tunaona itatusaidia sana cause ameleta maendeleo hapa. Tukiangalia njia saizi tuko na njia kutoka Ndori mpaka Ng'ia iko poa, and tourists saizi zina boom. Tukiona wazungu wanakaa hapa hivi.
Hapa tume benefit cause especially hii tarmac, so unapata watu wengi zamani watu walikuwa wanatumia ile njia ya Luanda wakienda Kisumu. Sasa hizi watu wana prefer hii cause hii ni iko poa kabisa.
Wafanyabiashara nao wameonekana kufaidika pakubwa, kwani wageni mbalimbali wameagiza vyumba vya kulala kabla ya safari ya Rais Obama mwezi unaokuja, huku wakijenga mikahawa na mahekalu yanayofanana na ikulu ya rais wa Marekani.
Occupancy, we have 60 rooms, and on bed capacity, we have 100 beds. Now we have the favorite ones that have actually gone. Everyone else calling in are actually asking if the rooms that are still open are the cottages. Our cottages have taken the names of the Obama family, from Barack Senior to Mama Sarah.
Vilevile sekta ya kilimo ni ile ya kupigiwa mfano. Wenyeji wamejisabili kwa hali na mali kuhakikisha kuwa mazao mashambani mwao yanazidi kunawiri.
Watalii wenye walikuwa wanakuja hapo wanaenda mpaka kwao, hawangefuata njia ya matope. Sasa hapo ilinisaidia kwa maana nilikuwa na baiskeli na nilikuwa nikikwama kwama. Sasa vile nilikuwa na baiskeli, sasa wakapiga hii barabara lami, ndio nikaanza kupata biashara ya maziwa ikaendelea vizuri mpaka nikakuwa na hii pikipiki sasa.
Kubwa zaidi, sekta ya utalii imeendelea kuboreka kwa kiasi kikubwa, huku wanamuziki wakifanikisha fani yao kwa mandhari ya kupendeza. Aidha, wenyeji wana matumaini makubwa kuwa mambo yatakuwa shwari. Na kwa kuwa maji hufuata mkondo wake, madaraja haya mawili ni dhibati tosha kuwa sekta ya utalii na miundo msingi katika eneo la Kogelo imeendelea kuimarika tangu ujio wa Obama, kwani mgeni njoo mwenyeji apone. Elvis Kosgei katika eneo la Kogelo, kaunti ya Siaya.
Bila shaka mgeni njoo mwenyeji apone. Awali mtazamaji, katika sehemu yetu ya mdahalo wa wikendi nilikuwa nimeuliza mbona kina dada humu nchini wanavutiwa zaidi na wanaume kutoka mataifa ya kigeni. Kwa haraka tu nitasema baadhi ya jumbe zenu, ambapo mmoja anasema Jamal Mohamed anasema kipendacho moyo ni dawa. Engineer Philip anasema wanawake wa Kenya hudhani wanaume wa nchi za nje wana pesa sana, ili mradi wa humu humu nchini vile vile pesa wako nazo. Joel Mustavi anasema ndoa nyingi zimevunjika humu nchini, kwa hivyo hakuna mfano mwema, wengi wanatoka nje kwenda kutafuta. Mtazamaji, ni baadhi tu ya jumbe zenu katika mdahalo wetu wa wikendi, lakini kwanza tupate vibwagizo kibwagizo, alafu nitarudi na taarifa za spoti. Endelea kwa nasi.
Mapenzi ni surua, huja yakaja.
Methali hii hutumika kutoa maana kuwa huwezi kuapa kuwa penzi hutalishiriki kwa jinsi lilivyokutia kero. La, utalishiriki tu.
Jambo zuri huliapii kutolishiriki, kwani utalishiriki tu. Aliyekerwa na jambo hadi akaliapia huonyeshwa ukweli kwa kupigiwa methali hii.
Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 15 maarufu kama Kenya Simba zilipata pigo kwenye mechi ya kufuzu kombe la Afrika baada ya kulazwa na wenyeji wao Zimbabwe kwa alama 28-20 kwenye mechi iliyochezwa jijini Harare. Kwingineko humu nchini, timu ya Kenya ilianza kampeni ya kulitetea taji la Elgon Cup baada ya kuilaza Uganda kwa alama 20-17. Uganda walichukua uongozi wa kwanza kupitia Chris Lubanga kabla ya nahodha Edwin Makori kuizolea Kenya alama 5 kabla ya muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, timu ya Kenya iliimarisha mashambulizi na Cyprian Kuto akafanya mambo kuwa 10-3. Dakika chache baadaye, Alvin Otieno akaipa Kenya uongozi wa alama 15-3 kabla ya Uganda kufunga alama 7. Cyprian Kuto alihakikishia Kenya ushindi wa alama 20-17 baada ya kuongeza alama 5. Mtazamaji, kufika hapo la ziada sina kutoka meza ya KTN leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, wageni wangu katika sehemu yetu ya kwanza, wasimamizi wa sakafu na wapiga picha, tunasema asanteni sana kutazama KTN Leo Wikendi. Jiunge nasi tena hapo kesho kwa taarifa nyingine za KTN Leo. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema.
This is KTN. Welcome home.